Wamemla mtoto wake kwa kujifanya kwamba mimba imetunga chini ya kizazi, alafu na sasa ni mjamzito, namuona mtoto wa kiume, lakini wameshamtengenezea uvimbe. Wameshamtengenezea uvimbe. Nasikia jina linatajwa Vanessa, haitakiwi Vanessa sasa. Unajua kwenye maboma tunayoingia wakati mwingine tumshirikishe Mungu. Sasa huwezi kujua kuna mapatano gani. Namba maiki. Unaitwa nani?
Naitwa Vanessa.
Unatokea wapi?
Natokea kwa Loisi.
Unatokea kwa Aloishi. Wamekwambiaje hospitali?
Mara ya kwanza nilikuja hapo ukaniombea, nilikuwa na mume wangu, nimekaa miaka mingi bila kupata mimba. Ukanitabiria nitabeba mimba, nikabeba mimba mwezi wa kwanza, mwezi wa nne nikafanya operation mwaka huu. Ikatolewa.
Ikatoka.
Ikatoka. Mume wangu alipoona hivyo akakimbia akaniacha.
Imetoka kwa sababu gani walikwambia?
Mimba imetunga nje ya kizazi.
Tuchore hawa.
Nikakaa tena, juzi nilikuwa nasikia chembe la moyo inauma. Mpaka nikapiga ukunga, watu wakaja ndani, wakaja wakanipeleka hospitalini, nikapewa madawa. Jana nikarudi nikasema hii tumbo linanisumbua, nikapiga ultrasound. Wakaniambia pale pale palipo kuna ushono hujapona vizuri, kuna uvimbe hapo, inatakiwa utoe 500,000 nifanyie operation Chato.
Walikwambia uende lini ufanyie operation?
Nitoe hela.
Uende lini walikwambia?
Walikuwa wanataka jana, lakini baadaye nikamwambia mpaka niongee na mama.
Leo tumemaliza hiyo kesi. Hakuna operation tena. Sema imekwisha. Sema tena imekwisha. Sema tena imekwisha. Simama mwanangu, simama. Unaenda kuzaa katikati yao wabibi. Na yoyote aliyezuiliwa akizaa atazaa mbele ya adui yake. Chochote kilichozuiliwa kwako kitatokea mbele ya waliozuia. Nyosha mkono wako juu. Sema, Ee Bwana Yesu, tunatambua viapo vya wazee dhidi ya maisha ya Vanessa. Tunatambua viapo vya wazee visababishavyo na mate ya nyoka kuharibu kizazi, kuharibu uzao. Saa hii tunatambua wewe unayejiita uvimbe, wewe unayejiita uvimbe, wewe unayepambana na maisha ya Vanessa, leo tumekuangusha, leo tumekuangusha, leo tumekuangusha, leo tumekuangusha, leo tumekuangusha, leo tumekufitinisha, leo tumekukanyaga kwa jina la Yesu. Utendaji wa shetani katikati ya uzao huu saa hii umeharibiwa kwa jina la Yesu. Tupe Yesu makofi mazuri. Thank you Jesus.
Tembea
Mwache, mwachie.
siwezi kutembea. Ndio kwambia kwamba siwezi nikafanyiwa operation tena yake Mungu sina maumivu.
Oh, masikini. Oh,
Nimekwambia hii ni ibada ya miujiza, lazima uondoke na muujiza wako. Lazima uondoke na muujiza wako leo. Pokea muujiza wako saa hii. Pokea muujiza wako wakati huo. Pokea muujiza wako wakati huo. Pokea. Jira masakatari doza. Njoo, njoo, njoo. Thank you Jesus.